Habari za wakati huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu lipo katika eneo la Kariakoo jijini Dar-es-salaam kufuatilia utekelezaji wa agizo la Shirika la Nyumba Tanzania NHC la kutaka kuhamisha wafanyabiashara wapangaji waliopanga ndani ya nyumba hizo. Mimi naitwa Shununa Haji, karibu.
Mimi na desturi ya kufanya nao mkutano kila mwezi, na mkutano wangu wa mwisho nimefanya nao siku ya Ijumaa. Na cycle ya kwanza ya notice kwa baadhi ya wapangaji wa Kariakoo inaisha tarehe 31 ya mwezi huu. Tarehe mosi ya mwezi ujao wataanza kupisha, nadhani kwa miradi mitatu ya kwanza watatupisha tarehe mosi ya mwezi ujao, ndipo ambapo demolition itaanza siku hiyo hiyo. Nadhani wataanza kufanya hoarding, kuzuia, kuweka ule uzio na kuanza kufanya demolition tarehe mosi ya mwezi Februari.
Hili ni tamko rasmi la kuhamisha wafanyabiashara waliopangishwa katika majengo yanayomilikiwa na Shirika la Nyumba Tanzania NHC. Hatua hii imekuja baada ya Shirika la Nyumba Tanzania kuingia makubaliano ya ujenzi wa mradi wa kuboresha eneo la Kariakoo ili eneo hilo liwe la kisasa. Unaambiwa mradi huu utahusisha wabia wasiopungua 21, ujenzi wa maeneo ya biashara kadhalika na nyumba za makazi zisizopungua 253. Daily News Digital ikashuhudia agizo hilo limeanza kutekelezwa huku baadhi ya wafanyabiashara wakihamisha vitu vyao katika maduka yao.
Changamoto zipo kwa sababu ile eneo na muda mrefu, kwa hiyo kutafuta sehemu nyingine huwezi, na hata huyo mwekezaji atakayekuja hawezi kuweka akakupa tena square mita kama zilivyo mwanzo, huwezi. Pili, tulikuwa tunalipa kodi kwa mwezi, au utaweza kulipa kodi kwa mwezi, utalipa kwa mwaka, na kodi yake itakuwa sio rafiki kama ilivyokuwa Nationals zamani. Hiyo ndio kero ambayo iliyopo. Na pili, kuna kushika funguo, unatakiwa ulipe milioni 3. Alafu hiyo milioni 3 tena inakaa tena miaka miwili. Miaka miwili hiyo milioni 3 hiyo ungeweza kuizungusha ukapata faida yako nzuri tu. Lakini sasa hivi unaambiwa ulipe milioni 3. Ukishalipa milioni 3 inakaa miaka miwili. Mimi ningeshauri frame zingeisha, tuliokuwepo tukarudishwa hivyo vilemba, si kishika funguo tukivitoa.
Changamoto kubwa ambazo nimekutana nazo wakati wa kuhama ni kwamba ninahama sehemu ambayo nimekaa muda mrefu na hatujapewa hela zozote ambazo zitatusaidia katika kuhama. Na upatikanaji wa frame Kariakoo unatumia gharama kubwa sana kupata frame, na hamna kitu chochote ambacho unaweza ukasema unakihamisha kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine bila kutumia hela. Ina maana kwamba mimi nimetumia hela nyingi sana kuhamisha vitu vyangu kutoka hapa kupeleka sehemu nyingine ambako naenda kuhifadhi, halafu nianze kutafuta frame, kwa sababu utafutaji wa frame sasa hivi, kwa sababu majumba mengi yanabomolewa. Kwa hiyo upatikanaji wa frame umekuwa changamoto kubwa sana kwangu.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Lakini pia wamesikitishwa kupewa muda mdogo wa kuondoka hapo.
Kumbuka kwamba hapa ni center, kila mtu anapatolea macho. Naweza nikarudishwa, nisirudishwe kwenye eneo langu hili hapa, nikarudishwa gorofani, nikarudishwa chini. Mimi nilishakaa hapa muda mrefu na karibia miaka zaidi ya 7. Je, nikirudishwa huko chini nitauza? Kwa sababu biashara zetu tunazouza zinategemea na watu wanavyopita. Naweza nikakaa gorofani nisipate mtu, au nikakaa chini nisipate mtu. Tatizo kubwa ndio hilo hapo.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.